KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Assalamu alaikum Nyarugusu, assalamu alaikum Abema Yelkinwa, assalamu alaikum friend. Wanaume sasa wanaingia ndani ya uwanja. Timu ya Lion du Camp uso kwa uso na Dragon Mauzo, wanaita Dragon City. Wanaume wanaingia, Arun ndiye ambaye ana mpira, hatujajua kama yeye ndiye atakayekuwa Pilato wa mchezo huu au atakuwa bi mkubwa huyo hapo. Jina lake bado sijataka kulitaja, kuna wanaume hapa. Nasikia Chaza anaitwa nani huyu? Haya bwana, naanza kutaja vikosi vya timu zote mbili. Naanza na Mahuzo, maana ndio wageni kwa siku ya leo. Masingo Amos Eric, Jean Bosco Sa, Swedi Bukayo Saka, Jean-Pierre Samedo, Elias Mafua A5, Mandela Bin Sila, Kwibe Carrasco, Espoir Drama Boy, Johnson Samigu, Sunday wa Sunday, Dani Ramazani Dani ya na kikosi cha Lion du Camp ambacho kinaongozwa na kocha Chimanga ambaye aliwahi kuichezea timu ya Alliance, pia aliweza kukipika pale South Africa kwenye vilabu mbalimbali pale miji ya mabondeni kule. Jonas anasimama pale Selemani Kisenga namba 20, Jonas Alimasi, Max Dibalon anasimama Phineas Kashindi, Surabuku, Julius Vitus Stompa 77 namba yake mgongoni pale. Bilali Bwamneo nambari 6, Safari Asa Ansefati nambari 11, Yermosi Jacob Mto Baba Jiji akivalia nambari 45 ya kaka yake Balotelli. Fazili Mkingwa Eni namba 9, Demunga Yes Dechan nambari 14, alafu kuna Amisi Sumaili nambari 4 na Enos Ezekiel. Bila shaka timu zote wanaanza kupata picha za pamoja hapa. De Gaulle yupo pale kwa kuashiria kikosi chake kipelekwe anga za kimataifa. Pia amesimama mtoto wa Dindo Boni Elefa, mwanzilishi wa TV ambaye ilitambulika kwa jina la The First ya nakumbuka enzi hizo akifanya kazi na Raston. Wapo wengi sana hapo, watoto wa Mzee Ntabele na waona wameingia na ndege ya saa 6 asubuhi hawa. Haya bwana, picha za kumbukumbu pale. Golikipa mgeni kweli kweli kwenye macho yangu, Selemani Kizenga. Kocha Chimanga bado anatoa mawaidha kwa wachezaji wake, waangalie jinsi gani ambao watakaofanya. Bilali Bwamneo yupo pale, mtu wa Baba Jiji yupo pale, nambari 20 na amesimamishwa pale Maxi Di Ballon. Upande wa The Dragon Mauzo wapo kule na jezi yao ya kichifu na pesi zao zile nyeusi zikiwa na mistari meupe. Naona kina Carrasco pale Kwibe, Espoir Drama Boy yupo vizuri kweli kweli jamaa. Johnson Saningo. Mazingo Amosi, Eric Jean Bosco, Swedi Bukayo Saka. Makapteni wa timu zote mbili wanaitwa na mbilinge mbilinge za mashabiki wa timu ya The Dragon City wanazianza pale. Alama uzo, alama baby, ala wa malaika, matajiri wa Lion du Camp sasa wanaanza kutambua wazee wenye vitambi vyao, watu wenye pesa zao. Amazing, fantastic sape. Samedi leo hajatambulishwa kwenye kikosi. Tumeze mata kidogo, tutakuja kurejea muda mfupi baadaye. Refari anawauliza vipi kule upande wa Dragon Mauzo, nyavu zimesimama kisawasawa au vipi? Naambiwa zipo safi bwana, lianzishe huko. Sipo mwenyewe kwa siku ya leo, nipo na yule yule Omikan. Bwana tengeneza mambo kwa vizuri. Leo hii hajaingia na kikofia chake, au wale watoto ambao wanaoambatana nao wapo, nishawaona kina Side. Haya, Ngoma limeanza, asemaye kesho anadanganya. Shughuli ni leo leo. Ala Mauzo wanaanza vizuri. Fantastic chenga kabisa. Aha, Madala bin Silla. Anza pembeni huku. Shika vizuri kabisa pale Jean Bosco. Anaanza pembeni tena huku akimtafuta bin Silla Mandela. Anausogeza kwa mbele, anamuona golikipa wake Masingo Amos. Anaubutoa kwa juu juu, vipi? Ala Mauzo. Tuliza boli pale Jean Bosco. Gonga chenga kwanza, amesimama vizuri mtu wa Baba Jiji. Yermosi. Shusha majaro safi kule, lakini nakwenda mje, nakuwa ni goal kick. Ni goal kick hiyo. Wanaanza vizuri, mshika utepe wa Ala Mauzo ni goalkeeper Masingo Amos na Yakobo Yermosi mtu wa Baba Jiji, yeye ndiye kapteni upande wa timu ya Lion du Camp. Boli. Haya. Asefati Safari Asa anaufuata kwa kasi, lakini memzidi kasi mpira ule, unakuwa wa kurushwa. Haya, wanaanza haraka haraka, unagongwa kichwa kizuri kabisa pale na Sumail Amis. Dhibiti mali ile vizuri, wanashusha kule, lakini hakuna mtu anakwenda nje. Ni wa kurusha faida kwa timu ya Lion du Camp. Simba wa kambi wanatofautiana majina tu na timu ya Abe. Haya, wanaanza vizuri, hatari, offside. Alikuwa amekwisha nyoosha pale Asofati Safari. Ni offside hiyo bwana. Kwenye wachezaji taili za akiba pale namuona Albert aliyewahi kuwa mchezaji wa timu ya R1 enzi zile. Alisifika kwa sifa moja tu kwa kurusha mipira ya ani. Haya, wanaanza Ala Mauzo. Mimina maji huku akimtafuta namba 9 Saningo, lakini ameutoa nje mchezaji wa Lion du Camp. Unakuwa wa kurusha faida kwa timu ya Ala Mauzo Dragon City. Eric Jean Bosco atanguliza mpira ule kule. Mashabiki wa Ala Mauzo. Haya, Saningo anajaribu kutafuta mpenyo ule pale, lakini anakutana na kisiki Hamisi Suleiman, anatoa nje. Wanaanza vizuri Jean Bosco Eric. Sorry, ni Bukayo Saka. Swed. Mimina maji huko, anamuona vizuri kabisa pale Sunday. Anamimina maji katikati, lakini hakuna mtu, tuliza vizuri kabisa Stomper. Katikati uwanja pale. Heka heka zile namna gani? Mbilinga anafuata kwa kasi. Bilali Bwamneho kakutana na mwiba kweli kweli. Cheza mazambi ni foul. Nagongwa kuelekezwa upande wa timu ya Lion du Camp. Aru Mwamba, mwamuzi wa mchezo. Ukuta unawekwa vizuri pale na Kizenga.
Balo pokeshwa
Shusha vizuri kule, hatari. Kizenga anacheza vizuri. Nini? Goal kick. Shoot nzuri kweli kweli ile.
Kwa receiver cha Mike. Imwa bakabila receiver cha Mike.
Radio Call. Ezekiel shusha pembeni kule, anautoa nje. Surabuku. Mchezo bado ndio jinsi michezo inavyokuwa hivyo. Mwanzoni mwanzoni unaona kama vile haipo shwari, lakini subiri dakika ya 30 na hii bado ni dakika ya 4, kipindi ni cha kwanza. Ngoma bado ni draw. Nambabatiza pale huyu Ansefat. Wanaanza tena vizuri huku na A5 ni wakurushwa. Rusha vizuri boli ile pale.
A5 anamimina maji kula akintafuta Samingo lakini hakuna. Shusha vizuri boli ile pale namba 7. Haya, rusha haraka haraka kula akintafuta namba 9 Eni Fazili. Eni bado anatafuta mpenyo, ametoroka. Lakini anamuita golikipa, njoo haraka sana wewe. Goal kick. Shika vizuri Misango Amosi. Golikipa wa Ala Mauzo anaanza pembeni huku. Swedi Bukayo Saka. Mimina maji katikati pale. Haya. Hatari Ansefati namna gani safari? Tafsiri kwamba aliunawa mpira. Nimepata message kutoka kwa DD Kof, anasema Chazi, hongereni sana na wapata moja kwa moja huku. Mpatie hai elephant. Haya bwana. Wanaanza tena vizuri, hatari. Anakwenda nao A5. Bado anaangalia Tanzania nane, anamimina maji huku anatafuta Saningo. Cheza vizuri kabisa pale. Bado eka eka ndani ya boxi. Sante anakosa. Tuliza kwenye pakata ball ile pale. Mimina anakwenda mje. Shoot off target. Alimpima vizuri kabisa pale Drama Boy Espoir.
Village yose kosolemo.
Mashabiki wanauliza wapi Samedi? Hakucheza leo bwana. Stompa Julius Vitus. Mimina maji pale katikati, heka heka zile. Achukua boli ile pale. Amecheza mazambi namba 7. Shusha boli ile pale vizuri. Surabuku amepoteza. Wanaanza tena vizuri huku. Hala Mauzo sasa anakwenda. Hala Mauzo mimina maji huku kabisa. Bado anafuata Carrasco. Offside. So. Ramazani Dani anza nyuma huku kwake A5. Papatu papato kule lakini nini? Goal kick. Ah. Huyo kumbe anaitwa Dimunga. Bwana Dejan.
Rudi nyuma. Rudi nyuma, rudi. Humu baba Irizi.
Haya. Baada ya Dejan kunaswa offside. Wanaanza vizuri huku Amos Masango. Amecheza ovyo kabisa. Alikuwa hajaona mstari huyu. Jean Bosco wewe Eric nini? Haya, wanaanza haraka haraka Maxi Dibalo. Mimina maji kule, gonga kichwa kizuri kabisa pale Eni. Heka heka zile nobutuliwa tena huku na Maxi Dibalo. Shika vizuri kabisa pale namba 6. Bwamneo Bilali. Sogeza lakini akakutana na ukuta pale kweli kweli na kuwa ni goal kick. Haya, Amisi anaanza pembeni kule. Bukayo Saka. Shusha boli vizuri huku. Tuliza vizuri kabisa pale ndani Ramazani. Na kwenda mje. Wanarusha tena huku haraka haraka. Drama Boy katikati. Anaanza huku kwa A5.
Drama Boy shika boli ile pale kabisa, Dani anachomoka nao, Dani Ramazani anamimina maji kula, kintafuta Sunday Masingo, Jonas Saningo anaanza nyuma tena huku, shika vizuri Dani Ramazani anamimina maji huku, anagongwa kichwa, lakini da cheza vizuri kabisa pale. Hey.
Ala manzo kyoruja.
Iliondika bado anajitafuta. Haya, wanaanza vizuri tena Drama Boy Espoir, mimina maji kula, kintafuta Saningo anauacha pembeni pale, gonga mtu kikoi, lakini amewekwa chini offside. Alikuwa tayari amekwisha jenga banda hapa Sunday.
Nauze wale na ati.
Bana komba bana itana.
Bana kwamba. Bana ni senke.
Namna gani? Haya, kauokoa tena, bado tabu ipo pale pale. Drama Boy shusha kule, goalkeeper Kizenga Sulemani anaunyaka vizuri.
Amo.
Haya, wanaanza tena, kuna mtu katikati, inabidi wajicontrol. Sunday shika vizuri, Ansefati cheza ovyo kweli kweli hapa. Sumail Hamis kwenda mje na vitu. Wanaanza haraka haraka, Suleiman Hamis tafsiri kwamba ulikuwa tayari umekwisha kwenda mje. Dakika inakwenda ya 10, kipindi ni cha nyuma huko da. Hey, hey. We Drama Boy Espoir Carrasco
Ado pike ulo.
namna gani? Cheza vizuri pale Stompa. Anza tena vizuri huku Ansefati katikati uwanja Tababaji mimina boli pale, namna gani anakwenda kwa kasi kabisa. Dejan bado anao, anaanza nyuma tena huku, naangalia ataanza na nani? Bilali mimina maji, lakini hakuna mtu. Watu wana miguu mipana hawa. Shika vizuri Drama Boy Espoir anajaribu kupanda juu ya mpira kama vile Morrison, lakini amekwama.
Kuja kama
Wanaanza tena huku, Saningo anauomba, lakini wameamua kutanua uwanja. Shika boli ile pale, lakini amedhibitiwa kabisa. Max de Balo bado anakwenda nao, hatari. Carrasco ametoroka, kafutwa Chase. Free kick. Free kick.
Ito na mbona no sata. Eta bile. Kwanza free kick kesha ya kwanja mpaka tangu wa. Bia byanji. Ando ule ni kwa jasho. Na byanji mu.
Free kick inachongwa kuelekezwa upande wa timu ya Liodika.
Mpaka 2029.
Yupo pale The Boy Promo ananitazama tu, anasema safi sana brother, na kupata mia mia hapa nilipo.
Mpaka 2029. Okay, walewa ule atuma sasa.
Haya, free kick inachongwa kuelekezwa upande wa timu wa Liodika.
Okay, walewa.
Ini nasusie mawo.
Oja pala walewa unasusiba yo kumbabu.
Didier Ardino. Haya, tazama free kick inakwenda kuchongwa na Eric Jean Bosco,
Ine mwibe.
Ale mpoli.
na ukuta umehundwa na watu watatu pale, akiwa Stompa pale. Jean Bosco anamimina kule, hatari, unagongwa kichwa, bado eka eka Dani Saningo, Saningo we mrefu na unafanya jambo kweli kweli, unaonekana wewe ndiye baba wa kikosi hichi. Vijana wa timu hii ya Ala Mauzo Dragon City wanapepea kweli kweli, watu wana furaha. Liodika wamepigwa, Liodika wamecharazwa, wanakula dance, wanamimina dance, wanafurahi kweli kweli, wanafurahi kweli kweli. Vijana wa Didier Amordino wamechizika kipindi cha kwanza, dakika hii Ikiwa ni ya 25 tu imewatosha kuwaita kati vijana wa Chimanga katikati. Golikipa Suleiman Kisenga, mikwaju kama ile sio ya kushikashika. Saningo alimpima urefu na akaitika, alidumbukiza moja kwa moja, watu wakabaki wanashangaa, wakabaki wima kama imamu anayeswalisha. 1-0, ala mauzo 1. Lion du Camp bado hawajapata kitu.
Dogo tansa oh.
Haya,
Atushambole goli longe be.
haiombi hasira eh. Wanaanza Jaco Yarmos, chenga kwanza, mtu ameitika pembeni pale, namna gani unakanyaga kichwa cha nyoka Brazil Ezekiel. Wanachukua tena, mimina maji kule kwake Saningo, anaangalia Saningo, anaangalia ataanza na nani? Saningo Sande anauomba huku, lakini unashikwa vizuri na Dani. Dani ananyosha, unafuata kwa kasi na Dani.
Umeoa
Sunday offside. Kwa tayari umekwisha otea.
Bahati ya mtu kumina mpira vyo hapa umina kampira wasi mumina mpira wasi mumina mpira no. Bahati ya mpira kumina.
Suleiman Kisenga anaanza
Kisenga kwa na nshu na poti mpele.
Enos Ezekiel.
Ma bili muno mwaone. Nike mpira yema beni bosi.
Enos Ezekiel anauanzisha pale katikati, tuliza boli ile pale Bin Sila.
Ume oto ela. Ela aro ime
Haya, wanakwenda tena Dani Ramadhani. Dani again. Dani anaangalia, cheza vizuri kabisa pale Hamisi Sumaili.
Tuna ela. Tuna mpira umina ala.
Kona.
Manje mbolesha hii. Kisenga kwanza ume. Mpira kuba to mpira. Golikipa kona mnishi.
Mbona tawata jezi?
Siko mpira ule mpira pe kwa sababu ya mpira yake ile kamati ya mpete kwa mpira wake. Siko bisa mtu wa maisha. Ine pete ya funga goli la bibi. Iko bahati ya
Kona inapandishwa kuelekeza upande wa timu wa Lion du Camp. Maji hapo shingoni kwa upande wa Lion du Camp. Kocha Chimanga anaanza kuinua vijana wake hapa. Kafanye sabu.
tole mpira.
Shusha kona vizuri pale.
Tofungwa manga.
Gonga kichwa unaokolewa. Hatari namna gani Sunday?
Kisenga kona
Shoot off target, goal kick.
isi kuta mipira ingira maputo. Tipira bila. Ha! Muita we kwa mpira, tuita kwa mpira dawa. Kisenga kona nshiko kuta mpira maputo mwake. Ba dawa.
Suleiman Kisenga anza pembeni huku kwa Stompa Vitus Julius.
Tuna ela aro menosu muhuma. Ine mwibeno wema ino mo akini umeme boss. Nusu kupino ume boss.
Stompa
Apa ume olo kwa kocha o.
jaza kule, lakini amekataa kabisa hapa. Bin Sila.
Tuna ela aro menosu muhuma nusu muka. Tuna tabeni.
Dani shusha vizuri kule Bukayo Saka.
Kisenga ya adare o adare asinga mpira kyanga.
Anza tena kuna namna gani? Hatari.
Tunafunga mechi.
Shika vizuri goalkeeper Kisenga.
Tofungwa manga nusu. Nano funga manga masaro manaji. Muwe.
Anaanza kule. Shika boli vizuri kabisa pale Mandela bin Sila.
Pani iki.
Anza kule tena Jaco. Anamimina maji akitafuta Eni. Eni! Tayari kipwenga kimekwisha pulizwa. Chezana mazambi pale. Eni Fazili
Bamba molo ba.
yupo chini pale, wachezaji wawili wa timu.
Na waje mama kila kila ko.
Dakika inakwenda ya 30 kipindi cha kwanza.
Tale sabu ya e. Mo ume ba. Kose ya mo. Tale la bi.
Kibukila Dunia Cross anataka kutambulishwa kwenye mchezo.
Kama mbaya yo ben. Ke? Mpira umba bantu mina mpira ujina mpira usu mkashi kenda. Kama imani na kili mani ini kumenya mpira ino ya.
Cheza vizuri li kapteni Jaco.
Muni chibira sana.
Mimina maji kule lakini unakataliwa vizuri na Sura Buku. Shusha tena unagongwa kichwa, head double force wewe. Bin Sila na mwenzake Jean Bosco.
Haya, wanaanza vizuri kule haraka haraka, Max Dibalo mimina kule, lakini anachezwa kichwa kizuri kabisa na Jean Bosco. Cheza tena vizuri pale, umepoteza mpira ule pale Bilali katikati. Cheza kichwa kizuri kabisa. Stompa. Stompa tuliza kwenye pakacha. Stompa anaangalia, anainua kule. Akitafuta namba 7 lakini amesimama vema kabisa pale Drama Boy. Sura buku. Shusha boli ile pale. Hakuna mtu. Cheza tena huku. Bin Sila, Bin Sila again. Amewekwa chini pale. Chukua boli ile pale, heka heka zile na Bilal. Foul. Mabadiliko kwa upande wa timu ya Lion du Camp, anakwenda bench.
Beni olona. Amisi.
Amisi obo se nampe shela bokocha tulisa mdedi.
Obe.
Amisi.
Obona ini nempelona ini ne. Hata kama ni shile mzee.
Olenze.
Naye anena ile ngenshi banobe.
Amekwenda bench Amisi Ismaili. Anatambulishwa kwenye mchezo Kibukila Dunia Cross.
Yawezekana pikenda aze kabla ete ya Cristiano Ronaldo, lakini Ronaldo
Dakika 30 zimemtosha.
na pika matani wale mzee wale.
Mpera obio momina obe mpera momina to abunda wa bunda pe katika.
Na viule sasa matatizo mamweko. Mweko ule mtomata. Tomosola na soda.
Madaktari wanaitwa wa Lion du Camp kwenda kutoa huduma ya kwanza. Sunday anamimina kule Jaco kitafuta Asofati, anainua mpira ule pale.
Dogo.
Ilikuwa tayari amekwisha otea. Haya, wanaanza tena. Bukayo Saka shusha boli kule, lakini unambabatiza mtu pale, unakwenda nje. Na kwa kurusha faida kwa timu ya Ala Mauzo Dragon. Wanarusha haraka haraka kwake Sunday. Anamimina tena katikati pale, bado anaonana vizuri. Mimina maji kule, namna gani umekwenda ovyo. Dani na Sunday inaonekana wana combination nzuri sana.
Sasa mtumicha ukokolo wa maji. Hapa ni mumya ki, o hapa ni mume.
Bukayo Saka anarusha boli ile pale. Dani mimina chini chini pale, unaokolewa vizuri kabisa hapa na Stompa. Kwa kurusha tena faida kwa timu ya Ala Mauzo. Bado Ala Mauzo wanaongoza kwa bao 1-0 dhidi ya Lion du Camp.
Ule kubonyale yao. Ata ye natofungwa abele a tofungwa lo. Natofungwa.
Dakika hizo inakwenda ya 35.
Sisi umeano sisi atani man.
Wanarusha boli ile pale, unachezwa kichwa bado Sunday. Sunday again anaangalia ataanza na nani? Sunday gonga chenga kwanza. Sunday anamwachia Dani. Dani bado anaanza nyuma tena huko, lakini amechukua vizuri kabisa pale Bilali kwenda mja wa kurusha kuelekeza upande wa timu ya Lion du Camp. Sunday shusha pembeni pale, amegongwa kiatu cha ushikaji, free kick.
Tani mpira yo sambale bodi ala.
The boy promo yupo pale anasema Chazi, mambo vipi? Na mimi naitikia nipo safi.
Nakosa George. To babu kalo wasi bomona walo wina ole.
Wanada.
Kwa joke oka obole nene te bomba oka le ba vere mabo bosi moto kalole.
Wanada.
Haya, free kick kinachongwa kuelekeza upande wa timu
Wakomba faraka da salama makila ina mami. Maka kila mchezo.
Lion du Camp, shughuli wanayo kweli kweli leo. Kazini kwao kuna kazi. Dani
Ona kabla tono mwana na bikalula. Ino shina bina kabio lakini na bikalula.
anaangalia Tanzania nani Dani. Chonga vizuri kule akitafuta namna gani? Hatari Saningo! Bao la pili Saningo. Nani alimkatia tamaa Saningo? Nani alisema huo mnamwacha benchi Saningo? Saningo hawezi. Saningo sio Mubembe. Saningo huyu sio Mkuria. Saningo akapimwa DNA. Saningo akakaguliwa damu. Yawezekana ni baba tofu wa Manchester United. Ameweka mask. Saningo amewachizisha kweli kweli mashabiki wa timu ya The Dragon. PA wamekubali kipigo, wameshenyentwa, wamelambwa kama ice cream, wametandikwa, wamecharazwa, hawana wa kuwatetea.
Wanatafuta mwamuzi aonekani. Dance hiyo kuda dek chupa chuma hiyo, ngome imeitika, ngome imekubali. 2-0. 2-0. Dragon City ala mauzo wanaonesha mkakasi kweli kweli. 2-0. Mashabiki wa Liodika wanatamani ardhi pasuke, wanatamani mchezo uishie hapa, lakini sheria zile 17 zinasema ngoma mpaka 90 dakika. Hey. Nipo hapa kuwaletea tu matangazo. Wewe Saningo, wewe umechukua kitu kwa mzee Dragon wewe. Aha. Ulichukua kitu kwa bwana Kongolo Mubanga, au ulichukua kwa Mafuta Malanga, au ulibeba kwa Tresor? Wasonge wanafanya yao kweli kweli hapa. Wasonge wanatambulishwa kweli kweli kwa kichwa kizuri. Namna gani cross chezeana mazambi haya. Eni sasa Fazili anamimina maji kula, kuna mtu, goal kick.
Nabo bwela drapi ana bo bwela alu. Na ndo bwela kocha lakini bala ba tata bwela.
Haya, wanaanza vizuri. Samedo Jean Pierre dumbukiza pale na kwenda ovyo, wakurusha faida kwa timu waliodika. Narusha haraka haraka, ameinua ndaruga lile pale, tuliza tena kule, lakini bado Carrasco ni mzito kweli kweli, amewekwa chini, foul.
Kwanza Umrundi ndio kumuona leo kama ni refari wa kumuona mimi. Ah, huyu refa sio Mrundi.
Photo official
Badala makalio ya yuko
wanaanza vizuri kule Dragon katikati pale, cheza vizuri Sunday mimina kule, lakini anakataa vizuri kabisa pale Stompa. Mimina tena kichwa kule Jaco anauinua vizuri kabisa, kintafuta Eli, cheza vizuri pale A5 anatoa mje goalkeeper Amos Masingo na kone wa kurushwa, faida kwa timu ya Liodika.
Drone no sweta drone. Drone. Mule mpira kumbe mule
Wanarusha haraka haraka pale, bado eka eka, lakini unaokolewa pale
drone na mau
Bukayo Saka.
Mwiki ya mwisho hivi.
Wanaanza nyuma tena huko kwake Bilali, rudisha ball ikanyagwa pale, toa mje,
Drone na Regideso.
unapelekwa tena,
Alo drone na bala ba ete.
Onde. Bino basato bino 4.
Bali na senke, bali na senke.
shusha ball,
Senke bana fungana.
Na 4.
cheza vizuri kabisa pale Ezekiel anamimina maji kule, Ansefati fata kwa kasi, lakini umekwenda ovyo. Kona,
Mauzo.
Bino bana komano bana senke.
Mule ya mpira mule na mpira.
Kwanza tumeshabu eno premier mitatu na cha goli lenga ba no deuxième mitatu ba
Drone
kona nashushwa vizuri kule, hatari namna gani ndani ya box, oho, goal kick.
Bang. Mas nende mpira mpeleko ba mshwa.
Dakika zile nazionea kwa mbali sana, kama zinaanza kufifia vile.
Kuna sehemu
Amos Misango. Half time, kipindi cha kwanza kinamalizika, dakika 45 za moto kweli kweli. Timu ya Dragon City ala mauzo wanaongoza kwa mabao 2-0 dhidi ya Liodika. Twende tukapate mapumziko kidogo, Tunakuja kurudia tena, nipo na Omi Khan pamoja na Seli. Bye bye.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Haya bwana, kipindi cha pili sasa watu wanaingia. Haya wayawi sasa wamekuwa bado Dragon Mauzo. Vijana wa Didier Amordino bado wanaongoza kwa mabao mawili dhidi ya kikosi kizima cha Chimanga kwa mahana ya Lion du Cap. Bado kuna songo mbingo pale, makapteni wanatakiwa kusaini ikiwa kweli
Unafungua unarejesha zo magoli masatu.
mchezo umeanza au vipi, mlimalizia au vipi, msaini hapo, kila kitu kiwekwe vizuri. Na naanza Jaco,
Kundijo afunga ese to alofunga.
mtu wa baba jiji.
Sasa kwa hiyo unafungua magoli matatu arejesha.
Tutazame kile ambacho walikuja na mbiwa ndani ya zile dakika 15 za mapumziko, ikiwa watakuja kulifanyia kazi mndani. Kipindi cha mapumziko tuliweza kuiona timu au mashabiki wa timu Hala Mauzo wakiwa na mbuzi mnyama hapa wakicelebrate, kuonyesha wanafurahi kweli kweli, wanaofuraha kuendelea na mashindano haya. Lion du Camp wawe wajitume sana na eneo la katikati, maana katikati ndiko ambako kunaonekana kuna kuja songo mbingo, hasa huyu Drama Boy na Sunday, hata huyu Bin Sila wanakuja kuchangia sana katikati, lakini wachezaji wa Lion du Camp wanaonekana kama vile hawana uzito na mbinu, wanazidiwa mbinu za kutumia pale katikati, ndio maana mipenyo inaonekana kuwa nyingi sana pale mido.
Zile mbuzi inavyobanwa kwenye mkia kwenye mapembe. Ala mauzo.
Kagua mpo safi. Lion du Camp kwa mara ya tatu anafikishwa katikati kulianzisha. Haya, shughuli imeanza, wanaanza tena vizuri kabisa hapa, lakini Bilali amekataa. Jaza pembeni kule kwa Stompa, nagongwa kichwa kizuri pale, ameshindwa kufikia Dejan. Wanamimina, lakini unachukuliwa vizuri pale na Mandela bin Sila. Mimina huko akitafuta Samingo. Licheza vibaya kabisa Sunday. Ni foul. Tulieni bro. Mchezo hauendi hivyo. Haya, wanaanza pale. Stompa anainua kule katikati. Cheza heda pale Sunday. Bilali tuliza vizuri pale Eli. Mimina chini chini pale unakwenda shoot off target. Goal kick. Anaanza vizuri pale Amos Misango.
Sa Bilali makini Bilali.
Dumbukiza boli ile pale Jean Bosco katikati uwanja. Sunday anapoteza cross. Mimina vizuri kwake Eli. Dumbukiza tena huko kwake Ansu Fati. Ansu Fati bado papato papato pale na Bukayo Saka cheza vizuri kabisa, mimina kule cross na jaza maji, cheza pale, goalkeeper anaacha na utema, unafuatwa kwa kasi lakini unakwenda nje. Faida kwa timu Waliodika ni wakurushwa, wanarusha haraka haraka pale na Sura Buku na jaza kule, Eli cheza kwa kichwa, unaokolewa mkwaju mbali sana, lakini papatu papatu pale kwa Kedani. Bilali ameunawa mpira. Sunday wanaanza haraka haraka vijana wa Chimanga, anaupiga kofi mpira ule pale, Ansu Fati offside.
Ikawaida watu bela baba bela la nkambe ka offside. Toa leo. Eh? Bala bo. Mtana bela ile nkambe ikiwa offside.
Elias Mafuala A5 anaanza huku kwake Drama Boy, shusha pembeni hapa kwake Bukayo Saka,
Sabeki mwangalie mchezaji wake. Kaza bila alifika.
anaushusha kula, akitafuta namba 7 ndani, cheza mazambi.
Bope andi ini na faulu tangu
Bilali
Ole ngeze muono tumezema makala hapo tena makala.
aliulalia mkono, takiwa apate tiba kwa haraka haraka
Sasa umuchanga mpela wote ngeono mbele osigela.
pale. Asfati naangalia ataanza na nani? Anamimina maji kule ndani, cheza vizuri goalkeeper Amos Masingo.
Sawa tosogea.
Anaanza haraka haraka Jambo Score, mimina maji kule, tuliza vizuri Carrasco, mewekwa chini, foul. Haya, Carrasco anaingia tena, wanaanza vizuri, safi kabisa. Samingo anafuata, lakini Jaco na chonga vizuri boli ile pale, bado anazongazonga na anaucheza vizuri, cheza tena kwa kichwa pale Jean Bosco, unaokolewa tena, wanakwenda fuata kwa kasi bin Sila, rusha haraka haraka pale Ansefate, cheza kisigino pale Eli Ansefate tena, kama mizubaa kidogo vile. Carrasco anakuja kumchezea mazambi, ila refa anasema ni alimchezea kiuongwana tu, katoa mje, unakuwa ni wa kurusha. Faida kwa Ala Mauzo. Rusha haraka haraka pale Sefati tena na utoa safari. Dakika inakwenda 30 kipindi cha pili. Ezekia anza nyuma tena huku, namna gani cross. Haya, Ezekia anajaribu kumtafuta Sefati lakini mipango imekataliwa. Haya, Jaco mimina maji huku, anakataa kuingia offside, anacheza pale.
Mkono hiyo.
Alikuwa tayari amekwisha utea Dejan.
Delgo. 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 Ajol. Ao ao ocho ao ao.
Vipi, pumzi imekata kwa wachezaji wa Ala Mauzo. Yupo chini mchezaji mwingine wa Ala Mauzo.
Timu mna ndiki komboa. Akiwa kesi kuluma sana.
Kwa anatafuta mpenyo amekataa. Tuliza tena, wanarudisha kule na Max Dibalo wamepoteza. Haya, wanakwenda sasa Ndiku. Gonga kwake Akbar. Akbar anadumbukiza pale lakini amekataa kabisa.
Ona mnavyokaa.
Surabu katikati hakuna mtu. Wamechoka kweli kweli vijana wa Liodika. Akbar anaangalia bado, anatafuta sifa dakika za jioni. Wekwa chini. Naambia dogo simama.
Wewe ni kwizera wewe.
Kuna janja janja ambazo ulizifanya hapa, inuka.
Kwizera ule balo. Undi ni dawa.
Dakika hizo na kwenda dakika 44 kipindi cha pili.
Hiyo kidogo bino waya.
Bado Liodika wapo nyuma kwa mabao mawili.
Timu ya Mauzo wameingiza mguu mmoja ndani, mguu mwingine nje kwa kuendelea na mashindano haya. Yupo pale Kwizera. Kwizera na uchomfya pembeni pale kwa kintafuta Samingo hatari. Oh, Samingo namna gani cheza vizuri kabisa hapa, full stop. Jaco.
Lola wangelo.
Namna gani amepoteza ule mpira Bilali. Hatari. Akbar! Namwambia simama, dakika 7 zimeongezwa kwa kufidia muda. Dumbukiza tena kule. Nyosha ball. Jaza vizuri Max Dibalo. Anagonga kwa kitafuta Daya Jane. Papatu zile umekataa. Nyosha kule kabisa Bin Sila. Dajan. Na mimi bado ekaeka kule. Ndio tusimame kwanza, yupo chini mchezaji Ezekia. Shusha vizuri. Tuliza vizuri, amuokoa vizuri kabisa hapa.
Moyo. Ele twele sawa.
Anautupa nje.
Twele sawa.
Bukayo, mimina kule namna gani Ezekia. Shusha lakini hakuna mtu. Gonga ball vizuri pale Bukaya. Ndiku Akbar anantazama tena Ndiku. Ndiku Bwayo. Ndiku Everest.
Haya ona. Anakimbia jamaa. Anakimbia bwana.
Anakimbia. Wanatoka ikata. Moto.
Haya, mpira na kurusha, wanarusha haraka haraka pale. Jaza vizuri huku unaokolewa.
Bado.
Unakuwa tena wa kurusha.
Sawa Monga.
Dakika zinazidi kwenda.
Ibile bibi bwana. Omochaka ndo omochaka. Obo wafungwa kanyaga nose.
Haya, wanarusha mpira ule pale lakini unagongwa kichwa kizuri kabisa hapa na Bukayo Saka. Kwizera anaufuata lakini hakuna kitu. Mwaga maji kule Max Dibalo namna gani? Kwizera shika ball Max na kuna kurusha kuelekeza upande wa timu ya Lion du Camp. Wanarusha haraka haraka mpira ule pale, tuliza vizuri Akbar. Gonga chenga kwanza, mtu ameitika. Weka mtu kizunguzungu pale, amepoteza mali lakini unaokolewa tena na Samedo. Chukua ball. Gonga kisigino. Samedo anauona papatu pale. Wakurusha kuelekeza upande wa timu Lion du Camp. Rusha haraka haraka kwake Kwizera Janvier. Sami anamimina maji kule lakini anamwacha goalkeeper Kizenga. Anaanza huko haraka Ezekia. Shusha ball. Fantastic Jaco. Ezekia.
Tuongeze nguvu mbele, tunaongeza nguvu mbele.
What happened? Dejan bado nao. Shusha huku Asefati kwake Ezekia lakini amepoteza. Rudisha tena boli ile pale Surabuku. Bilali.
Sawa, tunakaza, tunaongeza nguvu mbele.
Surabuku. Hatari. Offside Dejan.
Na uomba mpira na mpira umekwisha. Ala Mauzo wamekwenda na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Lion du Camp. Ala Mauzo mguu mmoja ndani, mguu mwingine nje. Tunasubiri tuone mechi zitakazoendelea ikiwa watakuwa na jambo la kufanya. Moja kwa moja ulikuwa na mimi Charles Msambia nikiwa na Omi Khan. Pilika pilika hizo za mashabiki wa Ala Mauzo Dragon City, vijana wa bidii. Tukutane siku kama ya leo, niseme bye bye.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.